Kati ya mikoa ambayo sasa ina idadi kubwa ya wahamiaji haramu ni Katavi. Tuna idadi kubwa ya wahamiaji haramu Katavi. Ninaposema wahamiaji haramu, maanake ni watu waliotoka kwenye nchi nyingine wameingia Katavi, wanaamua kuishi hapa bila vibali. Na najua wengine mko hapa. Najua mko hapa. Tunatambua mna njia zenu zinazowaingiza hapa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kambi ya makazi ya Mshamo na Katumba ndio njia ya kuingilia hapa. Na mkuu wa mkoa ameeleza hapa, kulikuwa na vitendo vya unyang'anyi, kulikuwa na vitendo vya ujambazi, kulikuwa na vitendo vya uwindaji haramu. Idadi kubwa ya kila wanaokamatwa wanatokea nchi jirani na wanapitia kupitia Katumba na Mshamo. Katumba Mshamo au Katumba na Mshamo ni makazi yaliyokuwa yanakaliwa na ndugu zetu kutoka Burundi, wakati ule Burundi ikiwa haijatulia. Serikali tuliendesha zoezi la kutoa uraia, tulisimama kuendelea na zoezi hilo kwa sababu vitendo vilikuwa vinashamiri na kila tukiwakamata wanatoka huko. Sasa kwa nini warasimishe watu ambao siku zote wanatuingiza kwenye majaribu? Na hii lazima tuelezane ukweli. Lakini uzuri ni kwamba sasa Burundi yenyewe imetulia. Kwa wale ambao waliingia huku bila vibali na wanajiona hawana vibali, Burundi imetulia. Twende nyumbani tukajenge nchi. Twende nyumbani tukajenge nchi. Nchi imetulia. Mimi juzi nilikuwa huko. Tulienda kumzika kiongozi wetu shujaa jasiri ambaye kwa kweli ameifanya Burundi ianze sasa kujitambua na wananchi wake waone kwamba maendeleo ni mazuri. Ingawa leo tunazungumza ametutangulia mbele za haki, sisi wa Tanzania tunamtambua, tunamfahamu na mchango wake mkubwa aliotoa kwa Tanzania na Burundi ni mkubwa sana. Na ndio kwa sababu serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliamua kwenda kushiriki kwa kunituma mimi kumwakilisha kwenda kumzika rais wetu Mheshimiwa hayati Pierre Nkurunziza. Roho yake Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema. Amefanya kazi kubwa sana Burundi, na mimi nilisema nilipata nafasi, nilieleza mahusiano ya Burundi na Tanzania, nilieleza namna ambavyo tuna maingiliano ya Burundi na Tanzania. Burundi sio tu majirani, ni ndugu, na hatuzuii mtu wa Burundi kuja Tanzania wala mtu wa Tanzania kwenda Burundi. Muhimu ni kufuata utaratibu. Kama unataka kuja hapa, wewe nenda tu kwenye jumba, ofisi ya uhamiaji, sema natoka Makamba, nakuja kidogo Kigoma, nakuja kidogo Uvinza, ili sasa utuambie unakuja na nani, unakuja na nini, utakaa siku ngapi. Njoo tu, ukija na mama na watoto, mje tu, sema nataka kukaa sikaa wiki. Tanzania Burundi ndugu, lakini fuata utaratibu. Serikali hii imedhamiria kupitia shirika hili kuwezesha kwenye miji yetu hii ya makao makuu ya mikoa, makao makuu ya wilaya, makao makuu za halmashauri, kwa kujenga nyumba si za watumishi tu, lakini pia hata za wananchi wa kawaida za gharama nafuu. Huu ni mkakati wa serikali unaowezesha Watanzania kuwa na uhakika wa makazi ya uhakika ambayo ni mazuri, ya kuvutia, lakini pia ya gharama nafuu kwenu nyie wote. Tumeona nyumba zilizojengwa pale Dodoma zinapangishwa kwa shirika na shirika na zinauzwa kwa wananchi sio zaidi ya shilingi milioni 50. Milioni 50 kwa mfanyakazi ambaye analima vizuri, anafanya biashara zake vizuri, anaweza. Na uzuri wa shirika letu halihitaji fedha cash. Wanasema ukiwa na uhakika wa shughuli zako na kuweza kulipa, unaingia kwa mkopo huko ndani, unalipa kidogo kidogo, na mwisho utakapokamilisha ndio unaweza kupata hati.
Mpango huu unawawezesha Watanzania wale wa kima cha chini kuweza kupata nyumba kupitia kwenye shirika letu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwekezaji huu ambao shirika la nyumba limeufanya katika mkoa wa Katavi umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania 7.2 bilioni, na fedha hizi kwa zaidi ya asilimia 60 ni fedha zetu za ndani. Pale tulipoanza, tulianza na mikopo kidogo, lakini baadaye tukaamua kutumia fedha zetu za ndani kufanya ujenzi huu ambao tumeufanya katika mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miradi ya namna hii ambayo tunaizindua leo imekuwa ni aina mpya ya uwekezaji ndani ya shirika la nyumba. Miradi hii tumeifanya katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mkoa wa Mara, pia mkoa wa Singida ambao tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ulishiriki kutufungulia, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Kigoma, Morogoro na Shinyanga. Uwekezaji huu utaendelea. Katika mwaka huu wa fedha, shirika linatarajia kujenga majengo ya namna hii mawili katika mkoa wa Kagera na katika mkoa wa Lindi. Lengo letu ni kusambaza alama hizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi huu wa jengo la Mpanda Plaza limetafsiri sura ya mji wa Mpanda. Hili jengo ukiwa unaingia Mpanda kutokea upande wowote linaonekana. Nadhani tumeleta kitu kizuri.